Vipi mtazamaji? Hii ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo na za kijamii kwa ujumla. Ni kualike tena mwanamichezo niweze kukuletea taarifa za kimichezo ambazo zimetufikia hii leo katika meza yetu. Na kubwa kuliko nilokuandalia siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, ni Yanga yafuata Mido Ulaya, tajiri ajipanga kuvunja benki. Huyo ni kiungo mpya anayetarajiwa kusajiliwa katika timu ya Yanga. Ni kiungo ambaye ukihesabu timu alizochezea Ulaya inashtua kidogo, lakini Sidiki Kaze na wakala wake Yanga inapambana kumshawishi atue nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu hiyo ya Young Africans. Yanga imemalizana na Bernard Morrison akisaini mkataba wa mwaka mmoja kurejea klabuni kwa masharti kadhaa, lakini kuna balaa kubwa wanalolifanyia kazi kwa usiri mkubwa. Yanga imeweka wazi kwamba wanashusha mastaa watano wa kigeni na jina kubwa lingine ni Mrundi Gaeli Bigirimana. Amepitia klabu kama Coventry City, Newcastle United, Rangers na sasa Glentoran ya Ireland ya Kaskazini. Matajiri wa Yanga GSM wako katika mazungumzo ya kumrudisha Afrika Bigirimana ambaye ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya Burundi. Amewahi kutamba na Newcastle United ya England ambayo anashabikia rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Fainali ya usajili mpya wa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi linahitaji kupata kiungo aina ya Gaeli ambaye anachezea staili ya box to box. Anaonekana ni kiungo hatari sana na atakuja kuipeleka Yanga moto moto na kuweza kuipatia mabao ya ushindi zaidi ya sasa. Meneja wa mchezaji huyo ambaye anaishi nchini England anakaribia kukamilisha dili hilo ambalo litakuwa ni usajili wa mwisho kwa Yanga kwa wachezaji wa kigeni. Ushawishi mkubwa ambao Yanga imeutumia kwa Bigirimana ni ofa kubwa ambayo wamempa kiungo huyo ambaye pia alikuwa na uhitaji wa kuja kukaa karibu na familia yake nchini Burundi. Bigirimana licha ya ofa ya Yanga bado alikuwa anashindwa kuwa na uhakika wa maisha ya Ulaya kutokana na kiwango chake kuwekewa mashaka, ambapo akiwa na Glentoran amecheza mechi 43 bila bao. Yanga wamekuwa wasiri zaidi kwenye usajili huo na wanataka kuufanya kama surprise kwa washabiki wote wanaoshabikia timu ya Yanga. Mpaka sasa Yanga imeshamsainisha mshambuliaji Mzambia Lazaro Sikambole, Mghana Morrison ambaye wameshawatambulisha, huku beki wa kushoto Mkongomani Lucy Lomalisa Aziz Ki na Bigirimana wakiwa bado hawajatambulishwa. Habari za uhakika ni kwamba Morrison amesajiliwa Yanga kwa masharti mazito haswa ya nidhamu. Habari zinasema kwamba ameambiwa ajirekebishe kwa kiasi kikubwa na kuacha vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo havina manufaa kwa timu, lakini ametakiwa kufanya mazoezi kwa nguvu pamoja na kupambania timu ndani ya dakika zote bila kuchagua mechi. Tayari ameshapewa programu zote na ataweza kuyafanyia kazi. Hizo ni tetesi za usajili kutoka kwenye timu ya Yanga, lakini habari za uhakika ni kwamba Morrison tayari ameshasajiliwa katika timu ya Yanga, ameshasajiliwa rasmi, lakini pia amepewa masharti mazito sana kutokana na utovu wa nidhamu pindi anapokuwa uwanjani. Hii ni JM Media, mtazamaji, ni kusitu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na kwa ambaye bado hujafanya hivyo, muda ni wako sasa kuweza kusubscribe na kushare kwa marafiki pamoja na magrupu mbalimbali ili waweze kuona kila habari inayojiri ndani ya chaneli hii. Lakini kubwa kuliko ni kwamba tu usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata kila habari inayojiri ndani ya chaneli hii.